Mheshimiwa Spika, Jeshi la Wananchi miaka ya nyuma ilikuwa inaonyesha hali nzuri sana katika hali za michezo. Tunajua michezo inatambulisha taifa. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba jeshi hili liendelee kuwahimiza wanamichezo jeshini waweze kuisaidia Tanzania. Tunakumbuka kina Nyambui walitambulisha Tanzania vizuri sana nyakati zile. Sasa hivi mimi kama promota wa ngumi tuna wachezaji watatu tu toka jeshini. Mheshimiwa Spika, tuna wanangumi watatu wanatuwakilisha nje ya nchi kutoka jeshini. Sasa jeshi haliwezi kutupa wanangumi watatu. Tunaomba muongeze wachezaji wa ngumi, maana ngumi inalipa na inatambulisha taifa. Nipende kumtambua Suleiman Galiatano ambaye ni mwanajeshi anatuwakilisha vizuri, Suleiman Kidunda anatuwakilisha vizuri. Lakini JKT na msichana Mnyakyusa mwenzangu Grace Mwakimele naye ni mpiga ngumi mzuri sana. Ninaomba tuisimamie michezo ya ngumi jeshini, maana itasaidia kuisaidia Tanzania. Niende kwenye nyumba za wanajeshi. Mheshimiwa Spika, mimi nimezaliwa kwenye kambi ya jeshi. Nyumba za jeshi kwa mfano kota zile za Keko mpaka leo zimechakaa. Ukienda nyumba za Mwenge, pale Mwenge magorofa ni chakavu sana. Ninashukuru kwamba mmejenga 2015 mpaka 20 mmejitahidi sana kujenga nyumba, lakini zile za zamani mmeziacha kuzikarabati. Ninaomba bajeti hii muweze kuzikarabati, wazazi wetu waweze kuendelea kukaa katika mazingira mazuri. Lakini pia Mheshimiwa Spika, swala la maduka yale ya bei nafuu yaliyokuwa jeshini yalikuwepo kwa muda mwingi mpaka sisi tunakuwa yalikuwepo, lakini miaka 6 iliyopita yalisitishwa. Ninaomba yarudishwe kwa sababu wazazi wetu hawa na wanajeshi wetu na makamanda hawa hawana muda wa kufanya biashara zingine. Kwa hiyo mkiwapa eneo la kwenda kununua vitu bei rahisi, mnakuwa mmewasaidia na kuwapa motisha. Tusiwaache tu wakaishia kufuga bata na kuku kwenye kota zetu. Tunaomba warudishiwe yale maduka ili waweze kupata vitu kwa bei rahisi. Lakini pia Mheshimiwa Spika, swala la upandishwaji vyeo hasa wanawake. Ninajua waziri wewe ni mwanamke, ninaomba utazame wanawake makamanda ambao bado wako jeshini wanaofanya kazi vizuri, wapandishwe vyeo kwa haraka. Najua hatupandishi cheo kwa sababu ni mwanamke, ninafahamu kwa sababu wako jeshini ni makamanda, ninajua wana uwezo wa kupandishwa vyeo na uwezo wa kufanya kazi yao vizuri. Baada ya kusema hayo, naunga hoja. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Sophia, sijasikia vizuri. Umeunga mkono hoja ama umesemaje? Asante sana kwa kuunga mkono hoja.